Baadhi ya mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki bado hawajaifanya kuwa rasmi lugha ya Kiswahili licha ya lugha hiyo kuzungumzwa na watu zaidi ya milioni 200. Hii inamaanisha kwamba vikao vya bunge, mahakama na pia vikao rasmi vya jumuiya hiyo vinafanywa kwa Kiingereza ambayo ndiyo lugha rasmi. Spika wa bunge la EALA Joseph Ntakirutimana pamoja na jaji mkuu wa mahakama za Afrika Mashariki Nestor Kayobera wameyashinikiza mataifa wanachama kuratibu sheria zao kutambua Kiswahili ili kitumike katika vikao rasmi kama vile bungeni na pia mahakamani.
Sasa hivi baraza la marais wameshatamka. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi baraza la mawaziri na wanasheria wakuu wa serikali, Secretary Council ya Legal and Judicial Affairs ambayo ni imeundwa na wanasheria wa serikali wa nchi zote, wafanye mkataba warekebishe ili waweze kuepuka na kesi ambazo sio za lazima. Kwa hiyo mpaka dakika hii kisheria Kiswahili sio lugha rasmi, kwa sababu katika mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Kiswahili ni lingua franca. Kwa hiyo ni lugha ambayo inaweza kuzungumziwa, lakini mpaka dakika hii Kiingereza ndio lugha rasmi.
Mataifa wanachama pia wamekumbushwa kuendelea kutekeleza sera za kukuza Kiswahili katika mataifa mfano Uganda na Sudan Kusini ambayo awali hayakutambua Kiswahili kama njia mojawapo ya kukikuza, kama anavyosema Daktari Caroline Asiimwe, katibu wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki.
Niseme kwamba nchi wanachama ambao huwa wanajiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki huwa kuna mwongozo au kuna mkataba ambao huwa wanaridhia, na wakisha kubali kwamba na wakishatia sahihi kwamba wanajiunga na nchi wanachama, wanatakiwa kutekeleza yale maagizo na maelekezo ambayo yanatakiwa kutekelezwa na nchi wanachama wote. Kwa hivyo mikakati ipo kupitia Kamisheni ya Kiswahili ambayo inaratibu masuala ya kukuza na kuendeleza Kiswahili, kuweka mikakati ya namna ya kuwezesha na kuwasaidia zile nchi wanachama ambao hawakuwa wanatumia Kiswahili awali.
Waziri wa Jinsia, Sanaa na Utamaduni Kenya, Aisha Jumwa, anapendekeza mataifa hayo kuchagua siku moja ya wiki iwe siku rasmi ya kutumia Kiswahili katika shughuli zote za kiserikali na umma, pamoja na kuchapisha sheria na sera kwa lugha ya Kiswahili. Anasema Kenya imeanzisha mchakato wa kubuni baraza la Kiswahili.
Nataka sana tuwe na mapendekezo ya kwamba sheria zinazotumika na sera zinazoundwa zikaweze kuandikwa na kuchapishwa katika lugha ya Kiswahili. Hivyo itaweza kuwasaidia wengi, hasa katika mahakama zetu. Tunaweza kusema ya kwamba ni kweli tunatengeneza ajira hasa kwa wakalimani wetu wanaposimama katika makoti zetu na kusaidia wale wanaotuhumiwa, wanaweza kuwatafsiria vile jaji anavyosema. Lakini ni bora ikiwa ni mawasiliano ya moja kwa moja ya mimi na yule ambaye ako tayari kutaka kunihukumu, nielewe anazungumza nini.
Haya yanajiri wakati wa maadhimisho ya siku tatu ya Kiswahili duniani ambapo wadau wanajadili masuala mbalimbali yanayofungamana na Kiswahili ikiwemo Kiswahili na dijitali, Kiswahili na mazingira, Kiswahili na vijana, Kiswahili na amani, kando na mengine mengi. Profesa wa Kiswahili Kimani Njogu amehimiza jamii kutumia Kiswahili kujenga amani miongoni mwa makabila na matabaka yetu, kuhimiza uzalendo miongoni mwa vijana.
Na lugha ya Kiswahili haipaswi kuachwa nyuma, inatakiwa kuenda sambamba na maendeleo hayo ya teknolojia, na ndio tunasisitiza kwamba mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yawe na mabaraza, kwa sababu lazima tutengeze istilahi za kiteknolojia, unaona. Na ili kusanifisha istilahi hizi tunahitaji mabaraza ambayo yanajadiliana kwa pamoja kitaifa na kikanda kuweza kusanifisha istilahi hizo. Kwa hivi sasa zinatungwa na watu binafsi. Angalia kwa mfano Tanzania wanatumia akili mnemba kwa maana ya artificial intelligence. Hapa Kenya tunasema akili unde kwa artificial intelligence. Lazima tutafute mahala pa kusanifisha istilahi hizi ili tuweze kupiga hatua.
Sherehe mbalimbali za Kiswahili kuhusu maonyesho ya mapishi, nyimbo, mashairi na sanaa za tamaduni ya Kiswahili, mavazi na urembo wa kupaka hina yanafanyika katika maeneo mbalimbali pwani ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki inaposhinikizwa kuitambua Kiswahili kama lugha rasmi, wajumbe kutoka mataifa hayo wanajadili mengi kuhusu Kiswahili, elimu na wingi lugha katika ufanikishaji wa amani. Salma Mohamed, VOA Mombasa.